Mzazi nani kwanza?
Mzazi vizuri kwani?
Wewe mzazi vizuri. Unataka kuona fungo
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, 'cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
Mama. Be mwanangu. Wao mwanangu.
Mbona mwenyewe?
Wewe acha tu mama. Leo nikuta huko nilipokuwa.
Umekuta wapi tena mwanangu?
Ah, mimi mama huwezi amini kilichonikuta huko nilipokuwa nimeenda.
Nini tena?
Ya, siwezi amini mama. Kaka amenikana kabisa.
Eh? Unasemaje?
Mama, nimemkuta huko baani anakunywa pombe, ana wanawake kibao. Na bado isitoshe mama amenikana kabisa, amesema mimi sio mdogo wake wala ndugu yake mama. Na amesema hata anifahamu. Mama. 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 Mama.
Nakwambia leo siku makali.
Ndio maana shule inakushinda, umeshakalia hayo hayo, unaweza kula tu muda wote. Ndio maana babako anakuambiaga wewe ni fugo mbili wewe.
Nipe kichoni.
Uko mpumbavu wewe mtoto wewe.
Mama kwani tumekula saa ngapi? Tumekula saa 4. Alafu unajua sehemu vijijini kwetu mimi tangu tunakulaga tu mapema. Naenda kama kama cheza mpira.
Ukacheza mpira hii mchana yote. Umeshinda kuwasha hata moto huko, ukakuta unaweka fugo huko.
Ah. Mama kabisa mfano
Kila kazi unataka kila kazi niwe nafanya mimi tu, ubishi tu.
wanasema gani wanaume washake vyombo.
Awashaki vyombo wapi? Mimi hizo desturi zako sizitaki hapa kwangu.
Jomba! Jomba!
Una nini? Una nini?
Mjomba! Mjomba! Nakuja! Mjomba! Msubirie! Msubirie! Mjomba! Mjomba kwa nini? Mjomba mama!
Shangazi! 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 Shangazi!
Na mimi nakwambia hivi, wewe mbona japo unanivutia basi damu ni kichungi. Kumbe ulichokunywa ulikuwa unanunua mwenyewe. Kumbe ulichokunywa ulikuwa unanunua mwenyewe. Wewe unakwambiaje? Mimi toka uende. Wewe unajua. Toka uende, toka uende. Toka uende wewe.
Nataka hela yangu, sitoki humu ndani. Kumbe
Toka, pita, pita, toka uende. Huko.
hivi kakaangu unanichukuliaje? Nataka hela yangu, yaani hapa sitoki.
Sikia sasa.
Sitoki, kumbe ni wewe unifahamu eti?
Nakwambia hivi, potea, hebu shika zako.
Yaani hapa sitoki, sitoki, nataka hela yangu.
Sasa wewe wanakulitafuta, wanakulipata.
Yaani kama sitoki, sitoki, nataka hela yangu.
Nakwambia tembea. Hivi huyu anijui eh? Hakuna hata bahati.
Wewe ndio nijue hivi kumbe unifahamu. Au nifahamu eti?
Sikufahamu.
Wewe ni mgeni.
Sikufahamu nini?
Ah, wewe ni mgeni.
Wewe mtoka.
Sitoki. Yaani wewe naona wewe unifahamu. Hebu ulizia sehemu yote.
Sasa masaa ya kufahamu mimi sijui nini wala nini, wewe potea.
Au sio?
Sasa kumbe
Hamna noma. Labda unifahamu, utakuja unitafute.
wauliza pote, mimi ndio kala boy mwamba.
Nakwambia hivi unifahamu, utakuja unitafute.
Wewe tembea na kutafutaje mwanangu achukuliaje wewe?
Na kuna nakutafutaje?
Mimi sio koro kama wakoro wengine.
Au sio?
Hapo sasa baba sipendi kupanga panga sana kichwani na watoto kike. Potea basi. Hapo wasikia sawa. Naona wewe unijui. Hapo siku nyingine sipendi kupa mwanangu.
Au wewe ndio unifahamu.
Sawa. Nakwambiaje? Hebu potea basi. Sepo.
Hamna noma, utanitafuta sio leo.
Wewe nakutafutaje mwanangu? Wewe kutafuta maisha nikutafuta wewe. Unanichukuliaje wewe? Mimi ndio kala boy mwamba. Leta unani hapa mimi unanichukuliaje mwanangu? Mimi kumyangu nikupe hela labda sikia wewe ushakwambia watalize kule, sio sisi watoto wa visiwani mwanangu, na mega afu na kuacha tu. Chukuliaje mwanangu wewe? Na kieleweka nikubali tu watoto wa kike cha kwetu.
Toa shukrani kwa ndugu na jamaa waliotuhudhuria kwa mazishi haya. Kwa hiyo tunaweza kuendelea na ratiba zingine.
Wamchoshi. Huyu jamaa anaona hali yake sio. Sasa hapa nataka tujipange na ajiandae kesho tuende tumpeleke nyumbani.
Nisikia sawa sawa. Tufanye kitu hiki. Tufanye kitu kimoja. Huyu naona sasa siku zinazidi kuongezeka.
Wamchoche wangu na hali mbaya msela wangu.
Tulia.
Sasa sikiliza ndugu yangu,
Nyumbani tutakupeleka. Tutakuwa tuambie nyumbani mazingira yapi.
Nasikia karabu.
Baba
Hapa kesho mapema sana.
Ndio.
Tujiandae twende wapi? Nyumbani. Au unasemaje?
Mimi nilikuwa naona kwa saa 11 tulishafika hapa.
Si.
Mimi natoka kule kwa mrembo wangu kule, naamka saa 10 kupita huko kwa mshikaji wangu.
Wewe bado unaona majanga, bado unazungumzia tena hayo mambo. Yaani unajua chanzo ndio hicho hicho tena unaanza kufikiria tena masuala hayo.
Tangu mademu hata
Unasema kweli nyumbani kwa mimi
Kisawa mwanangu, sawa.
Sasa sikiliza mtoto. Hebu tumuingilie ndani sasa.
Haya mwanangu. Mazaka.
Niambie unalo basi.
Mimi wazo ambalo ninalo ni kumpeleka nyumbani.
Ni kweli.
Na tunatakiwa tujichange change tukamuombe bosi tusaidie kidogo kiasi cha fedha.
Sawa sawa. Bosi wetu naye ana mashauzi huyu.
Sasa unaona kama anavyosema sasa hivi ametuachia mzigo wote. Anasema yeye amfahamu. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kwetu sasa.
Kwani hapo ulipo na shilingi ngapi mfukoni?
Mimi hapa na kiasi cha 15,000.
15,000.
Ndio.
Mimi na kama 20,000.
Sasa hapo
Inatosha, hakuna haja ya kwenda kwa bosi.
hapana, unajua tunatakiwa na pesa ya balance.
Na sisi nakula njiani kweli.
Kula njiani unaweza kukuta tena mambo yakaingiliana kulala na nini.
Ni sawa, nishakuelewa.
Mambo kama hayo yanajitokeza.
Ni sawa. Sasa tufanye mchakato mmoja. Kulingana na hali aliyonayo, tunataka tumpeleke saa hizi.
Hapana. Mimi naona tuwahi kesho asubuhi na mapema.
Tumpeleke.
Kwa sababu sasa hivi usafiri utakuwa ni wa shida sana.
Sasa nataka tuangalie na muda, usafiri huko unaenda na muda.
Basi tumpeleke basi asubuhi mapema.
Muda gani sasa?
Ile kuko ni muda saa 12 mapema.
Muda saa 12 asubuhi eti. Basi sawa.
Mpige chapu chapu, kunywa chai basi haraka haraka basi tuondoke. Muda ndio huu, bosi katuacha.
Sasa
Kula chapati, kula chapati mwana. Kaa wewe unajua unazingua. Unaona mtoto wa kike bwana, hebu kula chapu chapu leo sisi tuna nini bwana?
Mungu ndio.
Hebu kula bana. Mwanangu wewe. Wajua wangu unazingua kinyama yani. Oh, mwanangu wewe. Oh, mchosho. Mwanangu chap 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 mwanangu chap chap tusepe. Sawa sawa. Kunywa. Kunywa. Sasa yani starehe bana, starehe. Kitu cha ajabu sana. Mwanangu bwana, achana na hilo bana. Kunywa. Ndio bwana, unaniambia huko ndani unabeba mayai ndugu yangu.
Hamna, nilikuwa naangalia mkoti wangu siuoni bana.
Mimi naye kwa kuna. Bwana kwa kumwacha jana ndio wako pale hivi na nini bana?
Wewe wacha basi na wewe mambo yako. Ila kwa kweli wewe mkoti wangu.
Nilikupatia wewe leo vibaya, wewe ulimwacha demu wako pale bana.
Haya basi maisha kaka uchukue sasa.
Kwa lazima vibaya. Ndugu yangu.
Jamaa wangu asante.
Ah, amani ingiza ndani.
Ndio acha tumchukue tumpeleke huyu mwamba. Niambie ndugu yangu vipi hali yako?
Wanangu ah, mangu ndio mama
Niambie starehe mbaya. Wewe oh, wewe wasende.
Poa. Kwa kuna kitu ambacho
Jikaze mwamba, jikaze.
vitu kama
Toa starehe. Yote katoa mkoti wangu ndio ndo kaupitie huko.
sasa mkoto wewe ulimwachia demu wako kule.
Twende nikachukue.
Oh, nyanyuka basi ondoke.
Hebu nyanyuka twende bana. Hebu mshike huko.
Ngoja kwanza.
Wewe nyanyuka bana, jikaze.
Ah, mkaze basi watu kwa kiume.
Waje, wewe jikaze bana, hebu amka. Wewe amka bana.
Ngoja mtenda. Subiri hapo.
Haya mahindi ataisha kweli leo?
Na yeye sasa haya naye haya yani ataisha haya.
Nataka kutoka na ya unga wenyewe hamna.
Kwa mjikaze jamani, mimi na kazi nyingi. Ni huyu Juma yani si yaani kama huyu mtoto huyu Juma huyu.
Babu kabisa. Yaani tunakuta mahindi hapo uko biza na unatafuna mahindi.
Hivi wewe sio mjomba.
Bwana ungenipewa hata alipungui. Alafu kula na
Juma unanitafuta kitu eti? Yetu tunafanya kazi wewe unakula.
Nishakwambia wanao hawa. Hizo huruma zako zitakuwa zinakuponza mume wangu saa zingine. Unaona huu ujinga huu.
unaona? Sio kitu tunamwambiaga eti.
Mama Juma ni wa kutoka tu hapo.
Tunamwambiaga eti.
Nishakwambia mume wangu hizo huruma zako zitakuja kukuponza.
Hii tu tulifukuza hili tu tulifukuza na
Kwa kweli mwanangu hapa tutateseka bure, tutateseka
Sasa ujinga huu ujinga basi. Watu tuko pika tunafukuza mahindi tunamwambia unga
eti na hiyo
bure.
haumo, yeye yuko biza anakula mahindi.
tunakula.
Kumepoa sana na kunaonekana hakuna dalili yoyote ya watu. Ndio hapo nyumbani kweli?
Ndio penyewe kabisa mwanangu. Ndio penyewe kabisa.
Mmefungwa mbona?
Mbona inaonekana kama kuna vua bila viatu viwili watu hapo.
Amefungwa.
Hapa ndio maskani mwanangu, siwezi kupotea maskani mwanangu.
Sasa hapa tunafanyaje? Maana kuna kufuli kama unavyoona. Kuna kufuli. Sasa hebu kaa kwanza chini maana hapa wewe mpeleke wapi sasa?
Hebu tumpeleke kwanza kidogo. Mwanangu ndio pole pole mambo hiyo. Jamani ni mzito huyu.
Sasa hapa mwanangu, unajua mimi nimechoka sana mshikaji wangu. Yaani mimi sielewi hapa. Sasa hapa tunafanyaje sisi ni wageni eneo hili?
Na sasa leo ndio kufuli kama limekuwepo. Mwamba tufanyeje?
Usalamu wangu nakupa mwanangu akosa msaada mwanangu.
Sasa hapa kama unavyoona sisi ni wageni. Eh? Na wewe ndio mwenyeji wetu, wewe ndio una matatizo unaumwa. Tunaenda wapi sasa hivi?
Labda hata kuna ndugu wa karibu yako karibu karibu hapa tukapeleka.
Mwanangu ndugu nani hapa? Mjomba mwenyewe sidhani.
Mwanangu wa mchosho. Jamaa pia tumuulizie.
Ah. Kwa kweli.
Naam. Basi samahani kidogo.
Shikamoo kwanza.
Wow, sasa tunaulizia wenye mji hapa.
Shikamoo. Mwenye mji hapa na mwanaga anaishi kwa anko wake kule, kwa mjomba wake kule.
Wapi?
Kule
Sehemu gani?
Unapafahamu?
Napafahamu ndio.
Unaweza ukatupeleka?
Nina kazi hapa nimeagizwa mara moja.
Ah, sikiliza mdogo wangu. Naomba tusaidie. Unamwona huyu ni mgonjwa, tumemtoa mbali sana, tumechoka. Yaani hapa tunashindwa tuelekee wapi? Naomba tusaidie, naomba msaada wako.
Ungenivumilia kidogo nikafuatilia issue hapo niliyoagizwa nyumbani. Nikaja nikawapeleka.
Hapana. Mimi ningeomba tu kutusaidia. Sisi sio mbali pale kwa mjomba wake.
Kuna umbali kidogo. Na umbali kidogo.
Lakini sio sana.
Sio sana.
Tunaomba msaada.
Unaweza kutumia hata nusu saa hivi.
Nusu saa inafika.
Mwanangu umbali mrefu huo ndugu yangu yani.
Unasikia bwana mdogo sawa?
Nakusikia.
Hebu angalia ndugu yetu alipo. So umesema nyumbani umekuagiza pale haraka haraka.
Hebu tusaidie tu. Naomba tusaidie tu.
Tusaidie tu kwa hilo. Tusaidie. Hata mzazi akiona aliyokuagiza atajua kweli huyu jamaa ana shida.
Ah, sawa, leteni wapeleke haraka haraka hapo. Nije nifuatilie.
Asante sana, ubarikiwe sana.
Nashukuru.
Ubarikiwe sana ndugu yetu.
Oya mchosho mwanangu.
Mwanangu nyanyuka mazoezi kaze bana.
Mchosho nyingi pole pole wetu.
Jikaze.
Wewe unakuwa kimama mama, inatakiwa ujikaze. Mwanaume ni kukaza mwanangu.
Kaka nini?
Kaza basi wewe jikaze.
Aya.
Kuna nini?
Dogo dogo cha usenga mwanangu. Dogo dogo mwanangu.
Twende bwana.
Mwanzo na chemo.
Unanibana sana mwanangu.
Wa mwanangu.
Dogo tena Oh, usije kama bomu humo.
Wa mchosho dogo anachukulia huyo mwanangu.
Ah, dogo twende style.
Mjomba, lakini mbona kazi nafanya?
Unafanya kazi gani hapa?
Kazi gani hatuioni?
Unafanya kazi gani?
Yaani unakula mahindi, uliyalima.
Yaani huyu alifuata kabisa kijiji cha mama yake huyu.
Wewe tumekuta mahindi haya tumeshaivisha ya mahindi. Umeshayalima haya mahindi.
Yaani huyu mtoto huyu.
Tena hivi
Wafuata dete nkani jangwani nuyu.
hapa.
Hapo yakakoshwane.
Mwanangu.
Yaani
Ah.
oyo wafate nkani jangwani nuyu. Noni wali nankani oyo.
Wewe
Kinachokuuliza ni nini? Sinakuuliza wewe.
Hapana mama,
Kwanza nimechoka na
Sitaki kelele hapa tena usiniletee mzigo mimi hapa, usiniletee mzigo
nifuate maji ya kunywa bwana, nifuate maji ya kunywa.
Fanya maji ya kunywa nakwambia, fanya maji.
hapa kwangu.
Nifuate basi maji ya kunywa. Ah.
Matatizo mengine ni mizigo, mume wangu, ni mizigo. Ndio maana wanasema kukaa na watu ni kazi.
Yaani hili maana
Rafiki amefuata maji ndani masaa.
Sawa.